Mchungaji.
Naam, naam.
Shalom.
Shalom, shalom.
Mchungaji bwana, nimetoka nyumbani.
Ndiyo, ndiyo.
Nasema moja nikuletee sadaka.
Sawa kabisa.
Sasa kwa kuwa tumekutana hapa njiani, sina nadhani nikakupatia hapa hapa.
Eh, sawa sawa, sababu mimi mwenyewe naelekea nyumbani huko.
Ndio.
Sio mbaya ukinipatia hata hapa.
Sawa mchungaji.
Ndiyo, ndiyo. Ila kumbuka kesho kuna ugeni mkubwa sana. Jitahidi kuwahi, Fadhili na kutegemea. Usiniangushe.
Sawa mtumishi.
Umesikia?
Ndio, ndio.
Eh, jitahidi, jitahidi.
Tajitahidi kuwahi.
Ndiyo, ndiyo.
Basi sawa.
Haya.
Mchungaji, uwe na siku njema.
Haya, asante sana.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Tangu mwanangu.
Abe mama.
Sema umemsikia babako wakati anasema pale.
Ndio mama.
Ana hasira. Maneno anayosikia ni mabaya mwanangu. Tumebaki wawili hapa. Hmm? Mimi mwenyewe sipendi kusikia hayo maneno. Babako ni mchungaji na mimi mama mchungaji, tunaheshimika hapa mtaani. Ukiwa na tabia mbovu, hata sisi tutachekwa mwanangu. Hmm? Nimekulea katika misingi ya dini. Hmm? Kanisani unaenda mwanangu, kwaya unaimba, vijana kanisani mbona wengi sana. Umpende Bakari wa nini? Alafu nasikia mvuta bangi. Nieleze ukweli, huyo Bakari kweli? Hmm? Tumebaki wawili, nieleze ukweli kama wampenda ama la. Nieleze, mimi nitakupa zawadi yoyote mwanangu. Hmm? Mimi ndo mama yako kipenzi, hamna hata mwingine. Bila kunieleza mimi ndugu yangu, ukamweleze nani? Au hata ukamweleze shangazi zako?
Hapana.
Nieleze mimi ndio. Hmm? Hanieleze, wataka zawadi gani kipenzi changu mie? Hmm? Au nikupakate? Mama na mwana nyie, hebu nieleze shoga yangu. Mimi ndio, wewe ndio shoga yangu, anieleze. Hmm?
Lakini mama, ni kweli.
Eh, ni kweli? Eh?
Ndio mama.
Bakari yupo?
Wewe mshamba vipi? Kwa hiyo umeona unicheze mchezo si ndio eh? Umenigea mzigo ambao ile, yani mzigo wenyewe wa mwisho mwisho afu unajifanya ile mjanja. Au sio mwanetu? Sema nini baridi mwanangu? Sijapenda. Unanigea masamba mzigo wa mwisho, mzigo wenyewe wa mwisho alafu unajifanya ile namna gani vipi? Wa mwanangu mimi sijapenda, sijapenda hata kidogo. Sifagilii.
Kwani familia vipi?
Vipi yo vipi bwana? Wa mwanangu mimi tutazinguana hapa. Unanichukuliaje mimi? Wa mwanangu nitakupasua sawa? Unanichukuliaje mimi? Yaani unanigea mzigo ile, mzigo uliotumia, yaani mzigo wa mwisho mwisho, mizigo mizito unapeleka wale, alafu unaniita familia. Familia kivipi? Wa mwanangu nitakupasua mimi.
Sikia, sikia. Taratibu, amani. Au sio? Amani mwanangu, afu unajua.
Amani sio, amani.
Sikia, sikia. Cool down. Sawa.
Wa mwanangu unazingua bwana.
Tulie mwanangu. Unajua nimezingua kweli. Mimi hapo sikatai nimezingua. Sawa. Ila umeona mzigo wa leo huu hapa? Imali mpya mzee. Sawa. Imali mpya kabisa.
Wa mwanangu hizi hela hizi.
Sikia, afu kitu cha leo hiki hapa, hiki chenyewe mwanangu. Wale ambao ishapita hayo tu, yani tuachane nayo. Hayo achana nayo. Sawa, tugange yajayo au vipi? Eh.
Sema ni baridi mwanangu. Sema unazingua mwanangu, unanitupa sana.
Najua mwanangu baridi basi yaishe fresh. Umeona chuma hiki hapa? Hiki chuma cha leo mzee.
Nimekaa hapa nakichambua nini mali ndio nilikuwa nagusa hapa, sema mwenyewe tumekuja kuingia nini afu da nitie basi mazingira kule. Eka mazingira kule, si unajua.
Wa mwanangu sifagili hizo. Baridi, sema nini baridi?
Eka mazingira mwanangu hapo da.
Unanipangia au sio?
Ah, kausha basi mwanangu.
Sema nini baridi mwanangu?
Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa, au sio?
Baridi. Fanya basi mambo, sio unaniletea ile, unanifanya namna gani vipi unaniletea mzigo ulo tumika.
Sikia sasa.
Mzigo mwingine hapo mzuri unawapeleka wale washikaji wengine. Kwa hiyo mwanangu siku hizi unanitupa mimi familia au sio?
Hamna. Umeona mzigo huu hapa? Mimi nishakupanga mbona?
Unanibwaga mwanangu, sema nini? Baridi bwana.
Au vipi?
Poa.
Sikia sasa. Stay hapa kimtindo afu nikuchane kitu. Sawa.
Hai, imekuwaje tena? Ukaenda kuvuta bangi mwanangu?
Ni kweli mama, nampenda Bakari.
Haya, Bakari wa wapi? Aishi wapi?
Naishi mitaa huko kwa mama muuza uji.
Kwa muuza uji? Mtaa wapi? Uko baa mpya au?
Ndio mama.
Ndio huko eh? Hayo Bakari mmekutana wapi ndugu yangu? Wewe mwanangu una balaa. Mvuta bangi jamani, hata uogopi. Eh? Na wewe ulikuwa unaenda kunywa uji?
Mama sasa.
Eh?
Hapana, mimi nilikuwa nimetoka kanisani.
Ndio kamuona.
Ndio.
Maana hawa kanisani wote hujawaona. Umekuja kumwona Bakari tu. Ah, mwanangu, kipenzi changu. Nieleze Bakari ndio umempenda. Eh?
Mama nampenda.
Ah, mwanangu, unatutia aibu wewe. Baba mchungaji kweli jamani. Huko mitaani si tutafanyaje jamani? Kila kona mtoto wa mchungaji na mvuta bangi kweli mwanangu. Haya, picha yako unayo? Ah, naomba nimuone huyo mvuta bangi tena.
Eh? Unaonaje?
Sema iko fresh.
Eh? Mazingira hivi.
Baridi mwanangu.
So hapa navyoenda kumtengenezea mzigo pale mazingira kuna nyonya mbili tatu pale. Atanikuta pale pale. Sasa wewe mzigo si ushachukua wewe, si unachora maskani au vipi?
Wa mwanangu tunaondoka wote.
Tunaongozana paka pale?
Ndio tuondoke wote pale tufike tuchili pale pale ili mshikaji nimuone vizuri mvipi.
Au vipi?
Baridi.
Haina noma. Oh, hizi zinamtosha hizi.
Sasa mwanangu napiga dola tunaishi hapa mjini ujue. Ongezee chapo kidogo, si unaelewa ile namna gani vipi.
Hizo.
Fresh.
Oh, tusepe mwanangu.
Baridi mwanangu. Wa mwanangu weka vizuri hicho kitu tunaelewa ile.
Au vipi?
Utakutana na askari hapo itakuwa jao tena, tunaelewa. Ngoja mimi niweke fresh ile.
Tumuone huyo mvuta bangi. Sababu umempiga huku kalishika tena alivuta. Ah. Hey, ni vijana siku hizi nyie. Mwanangu, maadili tuliokulea umekuja kumpenda huyu? Yesu wangu jamani. Yaani babako akimuona anaweza amuue. Ndio umempenda huyu mwanangu?
Ndio mama.
Sina Maria na Yosefu.
Lakini mama, mimi nampenda.
Sijakataa, lakini maadili mwanangu tuliokulea. Eh? Wewe mtoto wa mchungaji ujue. Si mama na babako alivyofura hapa. Kaondoka hajaongea kitu chochote zaidi ya kutufokea.
Sasa mama, lakini mimi nifanye nini?
Mwanangu. Chukua mvuta bangi wako.
Hivi kwani unataka nini kwenye maisha yangu wewe? Mbona kila siku nakuelekeza unanifuata maskani pale nipo na waone nini? Unajifanya unakuja na vizawadi zawadi vyako. Wewe unanipenda unanifanyia michongo.
Mimi nakupenda.
Sikia. Tangu siku ile nishakwambia kwamba mimi sina uwezo wa kukulea wewe. Kwa sababu mimi naamini kabisa wewe.
Wewe kuna mchongo ambao unauchola na baba yako. Sawa. Na kama sio mpelelezi wewe.
Hapana.
Wewe kama sio mpelelezi wewe. Wewe. Na mashaka na wewe.
Bakari, mimi nipo tayari kufanya chochote kile. Nipo tayari kufanya chochote madam tu niwe na wewe.
Tamla. Tamla mwanangu. Wewe
Wewe mshamba hayupo.
Hayupo jamaa.
Hayupo.
Sema nini, kuna baa moja hivi, kuna mara kibao pale. Apenda kukaa pale.
Tozezo mtembee.
Sikia wewe, tembea na mimi mwanangu, yaani njoo kibao utaijua hapa town.
wewe mtoto. Nimekwambia kwa nini unakuwa huna adabu?
Baba, naomba unisamehe baba.
Hamna cha kukusamehe, sikutaki tena hapa ndani.
Baba, naomba unisamehe baba, naomba unisamehe babangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe baba, naomba unisamehe, nisamehe, sitorudia baba, sitorudia tena, naomba unisamehe baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe baba.
Naomba uondoke. Hapana, hapana. Huruma sio malezi hata siku moja. Hapana, nimekwambia mimi sikutaki hapa ndani kwangu, sikutaki. Hamna, hamna, hamna. Naomba uondoke hapa. Sitaki, toka hapa. Wewe haiwezekani mimi muda wote naongea unanipa aibu wewe mtoto. Maana yake nini? Hamna, toka. Hamna, toka. Toka. Ondoka, ondoka. Sikutaki, toka hapa.
Jamani, kuna nini tena hapa?
Toka, toka. Mimi nishakwambia sikutaki hapa, naomba.
Jamani mwanangu.
Mimi nishasema sitaki, sitaki.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Mama nilishakuelekeza, mama nilikwambia.
Kwani nini jamani?
Hamna, hamna, toka.
Muache, muache mwanangu, muache.
Toka, toka.
Kwani nini tena mwanangu?
Tokeni hapa.
Umefanyaje mwanangu, nyanyuka. Nini vifurushi umetupiwa na babako? Kwani umefanyaje tena jamani? Hebu nikuache vipi mwanangu?
Mama niache, mama niache, mama niache, mama niache, mama
Nikuache vipi mwanangu? Jamani mwanangu aenda wapi jamani? Mwanangu usiende kipenzi changu. Mwanangu, mwanangu usiende mwanangu. Mwanangu jamani. Jamani mwanangu aenda wapi Mungu? Yesu na Maria. Nisaidieni jamani. Nisaidieni. Waenda wapi mwanangu huyo mvuta bangi ana nini? Ah jamani. Hata nyumba hana, hela hana. Waenda kaa wapi sasa mwanangu jamani, waenda wapi? Yesu na Maria jamani mwanangu nyie mie.
Baba yake kamburuza yule mtoto. Kwanza ulimuona mtoto kipindi anaenda kanisani? Jumapili akosi kanisani udugu wangu.
Sijamuona. Ehe.
Akienda kanisani mdogo,
Kumbe
Ana mambo ya chini chini, kampenda muuni. Hapana.
ndo kampenda muni yupi huyo?
Wahenga waamini, muuni anaitwa Bakari.
Yule
Bakari mwenyewe bwana angekuwa anamtaka. Amtaki Bakari na vitoto vya wachungaji wapi na wapi.
hatari hiyo.
Ndio hivyo shoga yangu nikwambie. Baba yake akisimama kanisani anahubiria watoto wenzie, mwanae tu kamshinda. Kamshinda shoga yangu, mwanae kamshinda. Mchana kweupe kamfukuza.
Basi shoga yangu, tuende mbele turudi nyuma shoga yangu. Hisia shoga yangu, nampenda mtu yoyote. Kampenda yule, mwacheni.
Ndio muuni, vichachi boy vyenzie havioni.
Ndo kampenda shoga yangu.
We vipi ampende nini? Anampendaje muuni wewe?
Ndio baba mchungaji, habari za leo?
Salama, salama kabisa.
Habari za siku?
Ah, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Huyu nashukuru umekubali wito, nimekuita.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Taarifa nimezisikia mtaani, liko jambo limetokana mtaani,
Ndiyo, ndiyo.
inasemekana kwamba umemfukuza mtoto mtaani na wananchi wanalalamika. Mimi kama kiongozi mwenye eneo husika nimezipata hizi taarifa, nikasema kuna nini hapa baba mchungaji?
Sawa.
Nahitaji kujua hili swala. Kwa nini mtoto amefukuzwa nyumbani?
Mimi ninachotaka kusema, mimi kwa sasa hivi, mimi kwa kweli Tama simtaki nyumbani kwangu, kwa sababu nimemuonya mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa hanisikii. Sasa nimeamua nichukue jukumu hilo la kumfukuza kwa sababu hawezi mimi kuniharibia mipango yangu na mambo yangu ambayo naenda nayo katika mambo ya kutumikia Mungu. Mimi ni mchungaji ujue. Kwa hiyo mjumbe, mimi nilikuwa nataka naomba mimi hiyo kwa kweli mimi simtaki kwa sasa hivi mtoto.
Sawa, sasa mchungaji, labda niseme jambo moja, kwa sababu mimi na wewe tumeshindwa kuelewana.
Ndio ndio. Eh.
Baada ya kukuita, mimi utaratibu wangu bado ni mmoja tu,
Sawa.
ni kufungulia kesi sehemu yako, sehemu ya malalamiko kama mtaa, kama kiongozi ambayo sikubaliani na maamuzi yako, nitakuchukulia hatua na pia nitamchukulia hatua huyo kijana au vijana, hiyo kundi la wavuta bangi, kwa sababu serikali haiungi mkono makundi yoyote ambayo ikiwemo uvutaji wa madawa ya kulevya.
Ndio. Ndio ndio. Sawa sawa.
Sasa kutokana na taratibu hiyo na kijana wako amekwenda huko, basi sote sisi, mimi, nyie wote, mimi nitawachukulieni hatua za kisheria ikiwemo kukushtaki mheshimiwa mchungaji.
Yaani mimi mjumbe.
Hili ndio tutakalokuwa tumelikamilisha baada ya tukio hili wewe kushindwa kunielewa.
Sawa. Sawa mjumbe, mimi nimekusikia. Lakini naona kama wewe ulikuwa unaona hii swali la ni haki kweli mtoto anapokufanyia hivyo kweli? Sitakubaliana na wewe. Swala la kusema unichukulie hatua na kati mimi mtoto ni wa kwangu. Namlea mimi mwenyewe. Mtoto nimemsihi, lakini hataki kuelewa. Eh? Ni kweli. Yaani kwa sababu hata wewe mwenyewe mjumbe fikiria, mtoto unavyomlea kila siku unamwambia acha hili, anafanya. Acha hili, anafanya. Mimi sikubaliani, huwezi kunipeleka ndani, fanyeje, lakini mimi nitasimama kidedea kutetea haki ya kwangu mimi na mtoto wangu. Sitakubaliana mtoto wangu aharibikiwe hata siku moja. Na huyo Bakari huyo si vijana mnakaa nao hapa, lakini nyinyi wenyewe si mnawajua, si hamwajui mjumbe. Eh? Hawa vijana wavuta bangi wanasumbua hapa mtaani. Mpaka sasa hivi wanataka kutuharibia hata watoto wetu tunawalea katika maadili mazuri, lakini bado wanatuharibia utaratibu. Haiwezekani, sitakubaliana na hilo swala.
Sawa baba mchungaji, kutokana na hili mimi nakufungulia kesi na taratibu za kisheria zitachukuliwa, kwa sababu serikali haikubali uovu wa aina yoyote, hata ikiwa taasisi ya dini, kiongozi wa taasisi ya dini na kuchukua maamuzi yake kisheria. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mjumbe wa eneo husika nitakuchukulia hatua ikiwemo kukushtaki na kukufikisha mbele ya sheria mpaka pale taratibu zingine zitakapoendelea. Kwa hiyo hayo yote uliyosema hapa mimi sikubaliani nayo.
Yaani mimi hiyo swala haiwezekani. Mimi yani unifungulia kesi. Unafunguaje kesi kwa mfano mimi ndo nataka nidhibiti maovu? Eh? Ndio mimi haiwezekani. Mimi nishakwambia hapa haiwezekani. Nataka mimi mtoto wangu nimlee jinsi ninavyotaka. Unaponiambia mimi namfukuza ili kumlea ajifunze. Mimi sitaki kuanzia sasa hivi na usinifungulie kesi. Yaani mimi sitaki hiyo kesi, sitaki kabisa. Hapana.
Kama ndege angani akirukaruka, kama pendo moyoni linavyounguza. Dunia imenilemea, walimwengu wananitenga, chuki na visa bila sababu